Lakini amani tunailinda sisi. Amani tunailinda sisi wenyewe. Hakuna mtu yeyote atakayekuja kutulindia amani katika nchi hii. Maneno yetu yasiyofaa yanaweza yakaharibu amani ya nchi. Matendo yetu yasiyofaa yanaweza yakaharibu amani ya nchi. Tujihadhari katika kunena na katika kutenda pia, vinginevyo maneno ni chachu ya kuweza kuharibu amani ya nchi. Tunene yale ambayo tunaona ni ya busara na ya hekima. Wenzetu wengine waliichafua amani kwenye mataifa mengine, na sasa wanahangaika sana, wanahangaika kuirejesha amani, warudi kwenye mstari na msingi. Ninyi ni mashahidi, mnaangalia televisheni kila siku, mnasikiliza radio kila siku, mnaona hata viongozi wakubwa wa dunia hii wanavyohangaika kuitafuta amani. Na amani iliharibiwa na sisi wenyewe, watu waliiharibu. Lakini nikuambie tu kwamba mtutu wa bunduki hauwezi ukaleta amani. Mapigano ya ngumi na mishale hayawezi kuleta amani. Siku zote amani inaletwa kwa mazungumzo. Na ndio maana wenzetu wengine baada ya kuchafuana sana, kuuana sana, mnaona huko walikobomoa, majumba yamebomolewa, nchi zimeharibika, lakini pamoja na ukaidi wao wote, sasa wanaitana tena, wanakaa. Wanasema tutafute amani, tutafute mazungumzo, tutafute mashirikiano ili turejee tena kwenye kuzijenga nchi zetu. Kwa hiyo ujenzi wakubwa wa amani na haki ni sisi wenyewe. Na amani ni tunda la haki, kwa sababu haki isipokuwepo, hiyo amani haiwezi kupatikana. Lakini kama haki ipo, amani itaendelea kutawala. Nawasisitiza mashehe, wachungaji, viongozi wengine mbalimbali wa dini zetu ambao tumehudhuria leo hapa, tubebe huo ujumbe wa haki na amani kama viongozi wetu walivyosema. Mashehe hawa walisema sana. Mchungaji pale amesema na kunukuu vifungu mpaka vya katiba ya nchi. Mimi muda wangu ni mfupi, na yeye ni mwanasheria, anajua sana habari ya vifungu mbalimbali vinavyohusu katiba ya nchi yetu. Mimi nimepitia pitia kidogo, lakini sina utaalamu sana wa mambo haya ya sheria. Kwa hiyo haki na amani ni vizuri tukaidumisha katika nchi yetu. Asanteni sana.